Nilijua tu utanisearch. Ndio maana pesa nimeweka kwenye mto.
We, toa hela hiyo wewe. Nakuomba toa hela.
Sawa, chukua kwanza hii na kuongezea. Hii hapa. Zai. Ina maana kila mwanaume ukiwa naye kama hivi ni lazima umpatie tendo. Zai, mimi nakupenda. Usicheke, niko serious. Najua huwezi amini, lakini kupitia tukio hili utaniamini na kupenda kweli. Kwa mazingira ambayo nimekukuta wewe, ni mwanaume gani anaweza kukuacha hivi hivi? Hakuna. Kwa jinsi ulivyo hivi, umeumbika, mrembo. Yaani wewe ukivata gauni la ovyo ovyo, hata gunia, bado tu urembo wako utaonekana.
Sikia nikwambie. Naomba nikupe hela kidogo alafu niende. Maana kwa kuwa hujanifanya chochote alafu umenipa hela nyingi hivi. Nakuonea huruma. Ni kwa faida yako lakini.
Bado hujanijibu swali langu.
We kaka, usitaki kujua mengi. Mimi nafanya kazi hizi kwa manufaa yangu na familia yangu. Wewe ndio mwanaume wa kwanza kukushangaa unatoka na mimi unifanye chochote na pesa unanipa tena nyingi. Si mimi sijazoea kupewa pesa nyingi hivi. Napewa pesa kawaida tu.
Mimi nimeweza kukupenda muda mrefu sana. Kwa hiyo nahitaji nikuoe,
Makubwa.
nikubadilishe huku ambako ulipo sasa, nikubadilishe uwe mke wangu.
Sihitaji kuwa mke. Ngoja nivae gauni langu niondoke.
Sikia nikwambie, kila ndege hutua kwenye mti anaopenda. Sasa wewe ndio mti wangu. Nakuomba usinikatae. Nakuomba usinikatae.
Mti uliodondokea umekauka, muda wote utadondoka. Niache nivae. Naomba usinichungulie. Kagairi bure hela zenyewe kazichukua. Mimi naenda.
Zai, unajua wewe ni mrembo sana. Nashindwa hata kuongea. Kwa sababu jioni ulivyo, ila mimi nimekuona ulivyo. Unafaa kabisa kuwa mke wangu. Andika hapa kwenye simu.
Sikiza nikwambie. Mimi namba yangu nishakwambia biashara. Ila kwa kuwa umesema unataka mtu mke wa kuoa, ngoja nikupe namba.
Oh, nielewe nini? Hii ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Hii ndoa ni ndoa batili.
Ndoa batili unaoleti Anachanganya mdogo na dada, yani Zai na Zura. Hii ni ndoa batili.
Halo, nani mwenzangu? Mbona sikufahamu namba ngeni?
Oh, nielewe nini?
Jengeni.
Karibu.
Asante. Ndizi bei gani?
250.
Namba 2.
Sawa.
Asante. Asante.
Mjomba, umejisahau tena, unakosea kuhusu mali ulizoachiwa na marehemu wazazi wako, unazitelekeza, huzitembelei. Napata simu nyingi sana, lakini wale watu nawaambia mwenye mamlaka haya ni ULEDI. Pakoje hapa mjomba?
Mjomba, kwanza nikutake radhi. Nisamehe sana mjomba wangu. Nimepitiwa tu. Na kuahidi baada ya siku 3 nitakwenda kufuatilia na kuangalia mali za wazazi.
Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja ULEDI. Mali zozote zikiachiwa na marehemu imekuwa kama usia. Sasa usipotekeleza unawapinga wale ambao wameacha zile mali. Kwani wao wangejua wanakufa, si wangezitumia tu mara moja zikaisha basi. Lakini wamekufa, wametengeneza ile wakijua kwamba tukifa kuna watu nyuma. Ndio wewe.
Sawa mjomba, nimekuelewa vizuri. Baada ya kurudi kuangalia mali za wazazi, nina ombi mjomba.
Karibu.
Nahitaji kufunga ndoa.
Jambo zuri, jambo la heri, nasema nimelipokea.
Asante mjomba kwa kunitia moyo. Lakini kwenye hii ndoa ambayo nahitaji kufunga, msimamizi mkuu naomba uwe wewe mjomba wangu.
Sasa naliachaje ULEDI? Jambo kama hilo mimi naliachaje wakati mimi ni mhusika? Baba moja mama moja na mama yako, mimi natokaje hapo? Bora angekuwa hai kafa. Mama nani hapo?
Asante mjomba.
Tuko pamoja. Kwanza kunitamkia tu nimefarijika, maana wewe huna hata mtoto mmoja hapo ulipo. Bado nina wasiwasi. Kamilisha ujana dume wako,
Sawa mjomba, nashukuru sana. Basi sawa, acha mimi nikafanye maandalizi kwa hili jambo ambalo umeniambia. Sawa mjomba.
tekeleza usia.
Shukrani sana mjomba.
Asante,
Asante. Asante sana mjomba.
asante.
Asante.
Kuna kichaa kimoja mzangu kinanisumbua. Rai, mimi nataka kukuanga he. Mama mimi niolewe. Mimi sasa kuolewa kweli? Nikaona mdogo wangu utakuwa na shida na mume. Nikampa namba zako.
Aliyekwambia mimi nataka kuolewa ni nani? Na kwa nini ugawe namba yangu usigawe ya kwako?
He? Dem cha Masela. Bahati hiyo.
Watoto wangu wenyewe mna kazi. Kazi nayo.
Huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange,
Mtoto huyu. Cha, cha, cha.
Mama mchungaji, naona kisimu kimeita. Na bado kupigiwa simu. Ila bwana Amana, huu na kidem cha masela. Mja nini?
Sina shida ya kuolewa na ndio maana siwataki hao wanaume. Wewe una shida ya kuolewa ungetoa namba zako ukaolewa. Achana na mimi.
Unamtaka nani kionda? Atakupa nini? Shauri yako.
Wewe unamtaka anakupa nini?
huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza.
Kaka. Dalali. Ah, ndugu yangu umenitenga sana yani. Hatuwasiliani kabisa. Sasa nilikuwa naomba nikuagize kidogo kweni kwangu pale. Nitakutumia pesa kidogo, wachukulie hata sukari, nyama, wapelekee pale nyumbani. Ndiyo kaka. Yaani pesa nakutumia sasa sasa hivi, yaani simu nikikata tu hii simu nakutumia hiyo pesa.
Mama, mimi ndo natoka.
Ndio.
Alafu mama, kwani usimpeleke Dazai hospitali ili ukajue nini kinamsumbua?
Sasa mimi nina hela hata nimpeleke hospitali. Maana hospitali pesa. Bila pesa mimi nitakwenda hospitali kweli? Hivyo hapa nipo namtafuta mtu wangu namdai hela yangu anipe, labda akinitumia hiyo ndio nijaribu kufanya hivyo, lakini sina chochote hapa.
Ndiyo. Shukrani sana, shukrani. Shukrani sana ndugu yangu. Shukrani kwa kunikubalia. Shukrani sana. Asante sana kaka. Pia naomba uongee na Zai. Kwa sababu kila nikimpigia simu yake haipatikani. Sasa mwambie ikifika jioni jioni hivi simu yake iwe hewani nimpate. Kuna kamzigo kadogo nitamtumia kwenye simu yake ili wasaidie matumizi ya pale nyumbani katika hizi siku mbili tatu hizi. Ndiyo kaka. Sawa. Sawa. Ubarikiwe, ubarikiwe. Ah, sasa hivi nikata simu nakutumia. Shukrani sana.
Hiki kidogo hiki kitakusaidia. Mpeleke hospitali apate dawa na vipimo ili tujue nini kinamsumbua mamangu.
Mwanangu, mimi naona iko kibiashara chako sasa kinakusaidia. Manake mpaka unanipa kiela kama hiki. Ongera mwanangu.
Asante mama, mbona ya kawaida hayo.
Aya.
Basi mimi naenda.
Aya, asante mwanangu, nashukuru.
Poa mamangu.
Aya. Makubwa wenzangu, Mungu huyu.
Ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa batili.
Kwa hiyo mama ndo hivyo bwana. Huyu bwana kaniagiza nilete hivi vijizawadi hapa nyumbani.
Sawa.
Nakuomba upokee mama.
Aya, asante baba.
Asante.
Asante babangu.
Unajua bwana Uledi ni mtu fulani hivi mkarimu sana. Kikweli hata mimi najivunia sana kuwa naye karibu. Yes, kama hivi unaona anajali, ni mtu fulani hivi ambaye ana upendo wa kipekee kabisa.
Bwana Mohamed. Naam. Mimi nilikutana na kaka yako Bwana Masudi. Na nimeshaongea naye. Lakini Akanifahamisha kwamba yeye ana safari zake atatoka. Hayo nenda kawasiliana na mdogo wangu Bwana Mohamed. Kwa kuwa mimi nimeridhia, basi nitamwachia maagizo yeye, halitokuwa gumu swala lako. Sasa nimekuja bwana kwa ufupi na lazima nikudokezee.
Ndio.
Mimi na kijana wangu, mtoto wa marehemu dadangu, nimemlea mwenyewe, anatafuta mchumba ili aoe.
Sawa.
Yes.
Mm.
Oh, Zai, mambo
Poa za kwako.
poa, na kuona umependeza mwenyewe.
Asante.
Nimefika hapa, nilikuwa nazungumza na mama. Kuna zawadi hapa Bwana ULEDI amenipa nizifikishe hapa.
Asante sana, nimwambie tumeshukuru sana.
Huyu bwana alikuwa analalamika kwamba hakupati hewani siku ya tatu leo, na kuna mzigo mwingine alitakiwa akutumie kwenye simu, lakini kwa sababu ya dharura zake, na maana akishakaa sawa atakutumia. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kujitahidi sana kurudi hewani.
Sawa, ina shida.
Lakini kingine, pole, taarifa za wewe kuugua anazo.
Asante, nashukuru.
Basi sawa, kwa sababu mimi nilikuwa nimefika hapa kwa ajili ya kuonana na wewe na kukufikishia ujumbe huo, lakini pia kuleta zawadi hizi. Nimemaliza jukumu langu. Nafikiri ninaweza kuondoka.
Nia la madhumuni, nataka niwakutanishe binti yenu na kijana wangu, tuandae sasa waoane. Huo ndio ujio wangu Bwana Mohamed.
Kwanza niseme karibu.
Asante bwana.
Kwa vile ulishaongea na kaka na mimi nilidokeza kidogo na wewe umenitosheleza. Sasa itakuwa lini?
Umeniuliza swali zuri sana. Ili swala liwe haraka sana, maana mwenyewe mara anasimamia mali za wazazi wake, mara shughuli zake mwenyewe. Sasa tulifanya haraka sana hilo swala.
Sisi tutawasubiri nyinyi, hata simu tutapigiana.
Asante sana. Kwa hiyo umenipa ruhusa bwana, nataka nijenge familia moja bwana.
Ili nimekupa ruhusa. Karibu sana.
Nataka udugu.
Karibu sana.
Hai. Ah! Wewe bwana.
Sawa, karibu tena.
Sawa, asante pia. Mama,
Oh baba.
mimi nawaacha.
Haya baba, tunashukuru, asante sana. Karibu tena. Haya baba.
Dalali, karibu tena.
Zai. Asante.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Ndoa batili, unaoleti anachanganya mdogo na dada, yani Zaina Zura. Hii ni ndoa batili.
Odi. ULEDI. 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 Odi.
Ah, kaenda wapi?
ULEDI. Odi. Odi.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Unajua Zuhura, ni bora tu ungemwambia ukweli dada yako, kwa sababu unaelewa kabisa siku zote ukweli umweka mtu huru.
Shoga yangu, sio kama sipendi kumwambia ukweli Dazai. Ila Dazai, yule mwanaume alinipa mwenyewe. Mwenyewe. Yaani yeye mwenyewe alichukua namba ya simu akampa ya kwangu. Yeye kwa sababu waluwalu. Na ndio maana hakumpa namba yake.
Lakini sasa we hapo ndo wa kuamua kulipambania penzi lako.
Usipokuwa makini utampoteza huyo Uledi.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Ndoa batili, ona Oleti anachanganya mdogo na dada, yani Zaina Zura. Hii ni ndoa batili, huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa.